Wanamwita Moi, Agent Moi.
希望就是
Anasema hakuna kitu anachokiogopa isipokuwa anaogopa sana endapo binti huyu pamoja na babake wataingia kwenye matatizo.
跟他
Saa 5 kasoro dakika 7
少无聊了啦。
mlipuko mkubwa sana ulitokea katika jengo lile la waziri mkuu. Wakati waziri mkuu akiwa ndani na askari wote walioko pale walikutana kizangazanga cha hatari. Timu ya National Security Bureau ambayo imepewa jukumu zito la kulinda jengo hili wakajikuta kwenye kimbembe kizito. Waziri mkuu alikuwa ndani, mlipuko umetokea, sasa julikani kwa usalama ula. Bahati nzuri binti yake alikuwa nje. Bibi Moyu ambaye ni agent miongoni mwa askari muhimu sana kwenye hichi kitengo. Hakuamini na macho yake kilichotokea. Ilikuwa ni mahasi na maafa ya hatari. Dakika 5 tu zilizopita watu walikuwa wanapiga story nyingi nzuri fresh nini, kila mtu alikuwa busy na mambo yake, lakini baada ya hapo kumekucha. Wakati binti akiwa anajiuliza maswali anasema ingeliwezekana asubuhi hii istopishwe na isirudie tena katika maisha yake, maana hamna siku anaijutia kama hii katika maisha yake.
那个早上，不要。
Yaani hakuna siku anaijutia kama siku hii. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwenye kazi. Hajakaa sawa, mtoto wa kike anamuita Alising, Aising akatekwa nyara, wale majambazi wakaondoka naye. Hii ni baada ya mlipuko. Ni utangulizi wa picha safi anaita Dragon Gate. Mitambo The Real Voice Mafi DJ kama kawaida mzee, sikopeshagi, naleta vitu kesh kesh mzee. Naam. Katika 0769010172 namba zetu sasa hivi kwa huduma za WhatsApp tunafanya vizuri sana pia. Tutazidi kukuelewesha zaidi mipango yetu jinsi ilivyo. Kwa endelea kutufuatilia. 0769010172 ndizo namba pekee za Full Respect Family ambazo tunazitumia zaidi sana katika masuala mitandaoni. Umeona ngoma hii? Kwa unatuma neno niunge kwenye namba hizo kwa njia ya WhatsApp, hata kwa njia ya kawaida, lakini zaidi sana WhatsApp. Alafu tutakuunganisha kwenye group letu kwa gharama nafuu. Utakuwa unapata miendelezo yote mipya ya DJ Mafi na madj ambao wanaungana na Mafi pamoja katika Full Respect Family. Umeona ngoma hiyo? Kwa hiyo nakukaribisha sana kwa huduma hizo safi bila tabu. Lakini pia tuko Mbauda sokoni pale Arusha, kama utaweza kutembelea Arusha, na tunapatikana pia maeneo ya Singida Jineri pale stendi, lakini bila kusoma maeneo pale Singida karibu stendi ya Msufini. Halikadhalika Moshi pia tupo, na kwa watu wetu wengi ambao tumekwisha kuwataja hapo kitambo, kwa unaweza kutembelea kwao kwa ajili ya huduma zilizopoa. Asante sana, karibu Full Respect Family, mjionee vitu vyenyewe. Hii ni miongoni mwa picha mpya za mwaka huu ambazo yani mpya kwa Mafi DJ mwaka huu. Ingawa si mpya kutoka, lakini mpya kwa Mafi, isipokuwa tuna vigongo vingine kadhaa ambavyo nitakujulisha tunavyozidi kusonga mbele. Twende sambamba. Picha wanaita Dragon Gate, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Sasa tuanze hapa.
市的最西边，
Wanasema kuna mahali mji unaitwa mji wa giza.
啊，龙
Watu wanapenda kupaita hapo Dragon Gate.
说龙，其实
Ili eneo inasadikika kunafanyika uchafu wa kila aina,
所有见不得人的秘密都由他。
na kuna siri kubwa iliyofichika ndani yake ambayo hakuna mtu anaifahamu. Kuna viongozi wake na ni watu ambao ni ma underground, yani watu wenye fedha ndio wanakuaga huko, panaitwa Dragon Gate. Sasa ni kwa kifupi tu. Sasa tunaanza nyuma kidogo, ilikuwa ni saa 12 tukiachana tukio la mlipuko, yani tunarudi nyuma sasa kabla ya mlipuko, saa 12 kamili kwa binti Moyo ambaye tulimuona aliamka asubuhi siku hiyo. Ndio maana anasema asingetamani siku hii irudie, yani bora ingestop na isirudi tena. Bibi asubuhi hiyo na mapema,
还有
oh, ni mtoto wa kike mrembo, alikuwa ametumiwa zawadi na mpenzi wake ya pete. Mpenzi wake alikuwa mafunzoni,
摆在桌上。
anajifunza masuala ya special forces. Alijaribisha ile pete mzee, ni bomba kweli kweli. Ana muda mrefu jamaa yuko mfunzoni hajamuona, lakini kamtumia pete kwamba atakuja ili mambo yaende safi. Lakini siku hiyo sasa, wakati binti anafanya maandalizi ya kuelekea ofisini kwake, nimekuambia ni agent wa NCB, National Security Bureau. Upande wa pili sasa kuna maandalizi ya bomu yalikuwa yanafanyika. Nadhani bomu hili ndilo lilokuja kutokea katika mlipuko, lilipuka katika ofisi ya mheshimiwa anamuita Mr. Almini au Mr. Aimin ambaye ndio waziri mkuu sasa.
Bomu lilikuwa linaandaliwa. Ili bomu wanaita CT4, aina ya bomu CT4. Basi wakati binti ashajiandaa, ile pete baadaye aliivua akaiweka kwenye cheni akaivaa shingoni. Sasa ndo simu inapigwa sasa baadaye. Hello.
醒了没，睡美人？
Mpenzi anamuuliza vipi, umeamka salama? Anasema ndio, nimekwisha amka. Unajua ninapokuwa katika mission huwa sipatagi usingizi. Akaambia zawadi yangu umeipokea? Binti anasema ndio, nimeipokea. Umeipenda?
我把它戴，
Mtoto wa kike anasema ndio, nimeipenda. Umevaa? Anasema siwezi kuivaa, nimeweka kwenye cheni, nimeivaa shingoni.
现在还舍不得戴在手上。
Nitaivaa siku utakapokuja, nataka univishe peke yako. Bwana bye. Mawasiliano mazuri kati yake na mtu wake Kipee, anamuita Kipee.
送上。
Kamtumia picha ya kahawa, anasema ukitumia kahawa nyeusi asubuhi basi itakusababishia mambo yaende poa na misheni yako itakamilika. Na mimi nasema ukitumia Red Bull asubuhi basi mambo yanakuwaga burudani kweli kweli. Basi tunakuja katika tukio halisi, tunasema game halisi, katika ofisi ya waziri mkuu majira ya saa 4:38 mission zilianza. Siku hiyo mtu wa kwanza, hii ni kabla binti kuja sasa. Binti alifika saa 5 kasoro dakika kama 15 hivi. Sasa mtu wa kwanza kufika alikuwa ni babake na binti ambaye ni director general. Yani yeye ndo anasimamia usalama mzima, yani likundi lote la ulinzi katika ofisi ya waziri mkuu. Yeye ndo kamanda. Wanamuita Mr. Kyun Kizan. Ana tatizo kidogo la mguu. Mkononi mpambe mmoja alikuwa amebeba zawadi, wanasema ni zawadi ya waziri mkuu. Na wakati mkuu jenerali wa kikosi hichi alikuwa anaingia kwa ajili ya kukagua usalama na pia kumjulia hali mheshimiwa waziri mkuu. Watoto wanampa heshima.
岗哨一切都还。
Aliuliza ulinzi wa jana usiku ulikuwaje hapa? Ripoti ni sahihi kama waziri alilala salama, hapakuwa na uvamizi wote katika wakati ule. Lakini kuna huyo anamuita Mr. Fang Bao, National Security Bureau Agent, yule ni agent wa National Security. Lakini pia kuna binti huyu ambaye wanamuita Miss I, ambaye ni Miss I Singh, mtoto wa kwanza wa kike wa waziri mkuu.
我今天会
方保安，
Agent huyu anajitambulisha Fang Bao.
安全。
Fang Bao maana yake ni askari mwaminifu. Binti ambaye jina lako ni Hector au?
今天是邱墨鱼跟的小
Bibi anasema leo nataka kutoka, nahitaji kuwa free. Ila kamanda mkuu akasema utaenda na binti yangu, ni Moyo atakusindikiza.
子，安哥
Binti anamjua Moyo, anampenda sana, alikubali kwamba ina tatizo. Hii nini? Akaambiwa ni zawadi ya babako. Basi sawa. Binti ana shopping siku ile alikuwa anatoka, anakwenda kufanya shopping. Waziri mkuu ndo huyu anamuita Mr. Aimin.
先这样。
Alikuwa anamaliza kupokea simu wakati ule asubuhi, mara general ameingia. Morning.
跟首相报告，关于首相的接机行程，
Mkuu, nimeripoti. Ratiba zote za leo zimekaaje? Kama ngoja kwanza.
照我刚刚说的去办吧。
Anamtuma mtu fanya kama jinsi ulivyokuagiza, kama sawa. Sasa ndo maongezi yaendelee.
把礼物放满，
Hebu weka zawadi ya mheshimiwa hapo mezani.
20分钟后出发。
Utatupatia kama dakika 20. Nataka kuchukua ratiba za siku nzima. Ilipofika saa 4 na dakika 10, yaani saa 5 kasoro dakika 10, kuna binti mwingine tunamuona amekaa kwenye mtandao wa kompyuta. Anakagua usalama mzima, yani anatengeneza, anafanya mambo kupitia mtandao. Mawasiliano yakae vizuri kabisa. Kumbe ndio ulikuwa utaratibu unafanyika kwa ajili ya kufanya mlipuko katika ofisi au katika jumba la mheshimiwa waziri mkuu. Fang Bao anaonekana kuna kitu alikiona kimehifadhiwa mahali. Haya ni matukio ya kutushtua shtua kwamba hii misha ilikuwaje au nani alisababisha mlipuko. Sasa ndo tunakuja picha ilipoanzia, ilikuwa ni saa 4 ka saa 5 kasoro dakika 15, na ndo saa bibie Moyo aliingia. Alipofika Moyo akauliza mambo yote yako safi, akaambiwa ndio, ila Director General amesema tusubiri angalau dakika 10. Basi binti akapaki pembeni. Leo ni kuna mission maalum, akaamua kupaki gari lake fresh. Nafikiri waziri mkuu alikuwa anatoka anaenda mahali, lakini pia na binti yake anatakiwa kwenda shopping na mambo kama hayo. Swala la bibie kwenda shopping litasimamiwa na mtoto wa kike Moyo, yani agent Moyo. Sasa bibie Aisingi alikuwa anashuka, anapenda sana kucheza na Mende, anataka kumshtua, ni shosti wake lakini pia ni bodyguard wake. Anataka kumshtua na Mende. Akaamba naye michezo ya kitoto uache, michezo ya kizamani. Tisha mimende.
Kamba Fangbao ndo anaogopa mende, mimi siogope mende. Kamba sio labda wewe unaogopa nini sana? Ndo pale akawa anamwambia bwana, mimi nachokihofia sana ni kupoteza usalama wako wewe pamoja na babako.
我看
Yaani natamani waziri mkuu na familia nzima ya waziri mkuu iweze kuwa salama. Basi ndo pale mlipuko ukatokea. Hiyo ni feedback ya nyuma, taarifa za awali tulikuwa tunapewa ili kukaa mkao wa kula ili kujua sasa baada ya pale sasa nini kilitokea. Umeona mambo hayo? Ni hatari. Basi bwana, ilikuwa ni hatari. Binti alibaki katika hali ya mshangao akitamani hii siku ijirudie, alafu isianze tena, ianze siku nyingine, yani ya skip, maana ilikuwa ni siku mbaya kuliko siku zote katika utendaji wake wa kazi. Watu wengi sana waliumia, watu walipata tabu, askari walipata tabu haswa. Ilikuwa si mchezo. Ase, wakati bibi anatamaki anashangaa shangaa ili tukio limetokeaje. Baba yake alikuwa ndani ya jengo, waziri mkuu yuko ndani ya jengo, na mlipuko umetokea mkubwa kiasi hicho. Mara anasikia Moyu, Moyu, binti Alsini ametekwa. Sasa akaachana mipango yote, kwanza ni kunusuru maisha ya mtoto wa kike bibie Alsini ambaye ni mtoto wa waziri mkuu. Kimbembe kikamka tena upya, nichekeshe shughuli hapo mzee. Eh bwana. Halo. Halola, ni shida. Hapo barabarani sasa baba. Binti na kigari kimoja maalum. Bibi ametekwa. Boss, tumeshampata mtoto. Anaambiwa fuata plan jinsi ilivyokaa, kamba sawa.
我
Binti ameniache niende eti.
手上的女儿。
Nyinyi unasubutu kumteka mtoto wa waziri mkuu? Manyamaza kimya.
哪有那么多话？
Unaongea sana kimya. Okay. Bibi Moyu, Agent Moyu
安全编号25483，
anajaribu kutafuta msaada kwa maagent wengine, anapiga simu kama unavyojua, anatoa taarifa kwa askari wengine, hakuna mtu anayejibu taarifa.
是的，黑。
Yaani hakuna wa kumpa support katika issue. Piga agent sijui namba ngapi na ngapi, unajua wao. Wapi? Funga mdomo. Moyo yuko hapo mzee. Ana kazi ya kumsaidia mtoto wa waziri mkuu peke yake. Maana hakuna agent aliye tayari. Nafikiri kwa ajili ile taharuki na mambo kama yale, basi shughuli ilikuwa ni pevu, si mchezo mchezo. We, ongeza speed wewe. Hapo sasa baba. Yedede. Wow. Wanamuita Agent Moi Special Brain. Ana ubongo maalumu bibi, ni hatari. Wanamkubali kwa hivyo. Yaani nickname yake ni Special Brain. Check sasa hapo, anajua kusoma ramani. Ndio maana anasema ubongo wake ni special. Akapiga tu mahesabu kwamba hapa nikiinua gari kwa namna hii, kuna namna nitapiga kona hapa afu taanguka. Wakaipitisha pale mzee. Yaani ana uwezo huo. Ni talent hiyo katoka naye kwa Mungu. Yedede. Ngoma ikakaa fresh hapo. Aya. Kachomoka baba, akavuta pipe. Kampima dereva, dereva anakuja. Huyu nti chizi nini? Kwanza kashika breki. Kwa mchezo. Wacha twende mgonge. Bibi akapiga mahesabu, huyu nikimpiga risasi, kimpiga mkono itakuwa taabu, natakiwa nimpe ya kichwa. Kampima kati kati. Gari bado inakuja itamgonga. Kapiga mahesabu, nikipiga tairi ya kushoto, lazima gari ipae. Akaipiga mzee ile tairi, wewe ngoma hiyo. Era atajepepesa macho, alijua lazima gari itasimama hapa. Ni special brain, ana uwezo mkubwa sana kufikiri. Zoezi la kumsaidia bibi lilifanikiwa. Binti asema moyo ninaogopa sana. Wakati moyo analia, akapata kumbukumbu ya kitambo katika ufahamu wake wa akili. Anakumbuka alishikuaga na kijana mtoto fulani wa kiume ambaye alifiwaga na wazazi wake, basi Kile kilio kilikuwa kinamhuzunishaga.
你很勇敢，你不要
Akawa anaambia usilie bwana, nyamaza.
我。
Na sasa ili tukio najaribu kulifanisha na la zamani. Mtoto wa kike anasema mimi naogopa sana jamani, naogopa kweli kweli. Basi hata hivyo akamtoa binti, akawa amefanikisha operation hii, na sasa mtoto wa waziri mkuu yuko salama. Sasa tujajua waziri koje. Huyu anamuita Boss Lady, ni moja kati ya viongozi wakubwa kwenye jengo wanaita Dragon Gate. Mission nzima za kutekwa kwa waziri mkuu zinahusishwa sana na Dragon Gate. Kwa kiasi fulani tutafahamu mbele. Bibi naye ni special, anacheza na mtandao. Mission yako kumpata waziri mkuu inaendelea vipi? Mlipuko umefanikiwa. Je, waziri mkuu amempata au amefia ndani ya jengo? Anakagua mtandao, anamuita Boss Lady, yani ndo boss. Katika Dragon Gate. Hilo jengo linaitwa Dragon Gate. Unaambiwa ndani yake kuna siri kubwa. Okay. Basi baadaye bibi anakuja. Amempata mtoto wa waziri mkuu ambaye ana shida, iko salama, lakini kwa usalama zaidi inabidi apelekwe kufanyiwa check up na madaktari.
他没事。查一下。
我们现在负责
Nauliza shida nini? Anaambia bwana, mambo mbadilika hapa.
住所去，
Tumewapeleka katika nyumba, tunataka binti apelekwe katika nyumba ya dharura,
是吧？
na usalama mzima wa hapa umebadilishwa. Yaani kitengo cha National Security Bureau akihusiki tena na utawala wa usalama wa waziri na kufuatilia mipango mizima. Kimeletwa kitengo kingine. Serikali inakuwa na vitengo vingi. Sasa ngoja usikie ni kitengo gani hichi. Yaani wale wote walioumia na nini wameondolewa. Wamepewa hawa ni Criminal Investigation Bureau.
你管
Binti anataka anaambia uruhusiwi kuingia huko tena. Yaani kitengo chenu hakipo hapa tena.
我要怎么做都不关你的，
Binti ambaye una maana gani kusema mimi niache?
上失踪了，没有许可，
Jamaa anamzuia binti, binti anasema niache. Anaambia uruhusiwi kuingia. Mimi ndio in charge wa hii timu.
怎么做都不关你。
Anaambia ni in charge, fuata biashara zako. In charge kitu gani? Ndio mwisho anampa habari kwamba waziri mkuu katika mlipuko uliotokea amepotea.
太全局
Na baba yako ambaye alikuwa ni chief security wa kitengo cha NSB National Security Bureau amehusishwa kikamilifu katika issue ya mlipuko. Kwa hivyo sasa kitengo kizima cha National Security Bureau kimesitishwa katika mpango huu wa kulinda na kufuatilia utaratibu mzima, isipokuwa sasa hivi ni kitengo kingine wanakiita CIB, Criminal Investigation Bureau. Kwa binti haruhusiwi kushiriki chochote. Huyu kamanda mkuu
都不懂得爱惜自己呢。
wanamuita Mr. Kao Shankyu ambaye ni chief wa CIB. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu katika mashine smart safi kabisa wanaita Dragon Gate. Waziri mkuu ametekwa nyara, babake na binti anahusishwa kikamilifu katika misha hiyo, ambaye babake na binti ndio alikuwa chief general, yani wanamuita General Mr. Kyung Kizan ambaye ni director general ambaye alikuwa anasimamia utaratibu mzima. Haya, nini kinafuata? Endelea kukaa mkao wa kula, tunaunganisha mashine hii hapa.